الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله تعالى من شر ما تأتيه بالأيام والليال، ونسأل الله الكريم أن يرزقنا وإياكم من رزقه الحلال وسير رجال الكمل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرتقي بها في أعلى فراديس الجنان مع سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا مولى بلال. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على عبدك ومصطفاك وحبيبك ومجتباك سيدنا محمد من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الشجرة الأصل النورانية ولمعة قبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الجسمانية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بنور وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا حي يا قيوم. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: لم يزل الله ينقلني من الأصلاب الطيبة إلى الأرحام الطاهرة مصفا مهذبا لا تنشعب أو لا تتشعب شعبتان إلا كنت في خيرهما. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad Sallallahu wasallama wa baraka alayhi wa ala alihi. Tumemaliza sehemu ya kwanza katika shairi za Sayyidina al-Abbas ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, katika shairi zake ambazo ni hadithi ulama wameipatia daraja ya hadithun hasan. Katika kipindi ambacho Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa yuwatoka katika vita vya Tabuk, yuwarudi zake katika mji wa Madina, katika jeshi la masahaba kwa tofauti ya mapokezi 70,000 ama 40,000 ama 30,000. Akamuomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ampatie ruhusa kumsifu, yani uridu an amtadihaka ya Rasulullah, ama idhan li an amtadihaka ya Rasulullah, nipe ruhusa nikusifu ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wasalam kama tulivyoeleza alimwambia qul la yufdhillahu fak, sema na Mungu hatolikhizi kanwa lako, hatolikosesha nusra, hatoliharibu kano lako. Sayyidina al-Abbas ibn Abd al-Muttalib akaanza kumwambia Bwana Mtume Muhammad, min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu al-waraqu thumma habatta al-bilada la basharun anta wala mudghatun wala 'alaqu bal nutfatun tarkabu as-safina wa qad aljama nasran wa ahlahu al-gharaqu tunqalu min salibin ila rahimin idha madha alamun bada tabaqu hatta ihtawa baytaka almuhaymin min khindifa alyaa tahtaha an-nutuqu, mpaka akafika mwisho wa kasida yake ambazo ni baiti 7 ama 8. Tukaeleza kuwa katika shairi hizi za Sayyidina al-Abbas ibn Abdul Muttalib pana sehemu tatu ambazo tutatakiwa tuzizungumze. Tumemaliza sehemu ya kwanza, nao ni sehemu iliyobeba unwan ya awaliyatu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kutangulia kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yani mtume kabla khalqi Adam alayhi salam. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kabla ya kuumbwa Nabii Allah Adam, wa kabla khalqi ayi shay, na kabla ya kuumbwa chochote. Tukazungumza alhamdulillah katika darasa mbili zilizopita kutizama adilla, dalili katika Qur'ani na adilla katika Sunna zinazotuthibitishia kutangulia kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ye mwenyewe akiulizwa mata kunta nabiyan, ulikuwa lini mtume ya Rasulullah? Akisema kuntu nabiyan wa Adamu lamunjadilun fi tinatihi, nilikuwa tayari ni mtume na Adam bado dongo lake likisinganywa, bado la kandwa dongo lake la kutengezwa mwili wa Nabii Allah Adam alayhi salam. Tukapata ayat katika Qur'ani zinazotuthibitishia hayo, na tukapata ahadith za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na mbali na aqwali za ulama za wanazuoni. Leo ikiwa twaingia sehemu ya pili katika shairi za Sayyidina al-Abbas, nao ni thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu. Baada ya kumwambia kuwa min qabliha tibta, kabla ya kuumbwa nafsi ya Nabii Allah Adam alayhi salam ulikuwa mzuri wewe Bwana Mtume Muhammad, fi dhilali, katika vivuli vya peponi, wa fi mustawda'in, na sehemu panapowekwa amana, haithu yukhsafu alwaraqu, Sehemu panapotondolewa yale majani ya peponi. Kisha akaingia sehemu ya pili kumwambia Bwana Mtume Muhammad, thumma habatta albilad, kisha ukashuka katika ardhi. La basharun anta wala mudghatun wala alaqu, wakati hono wewe si bashar, si mtu, wala mudghatun, wala si pande la nyama, wala alaqu, wala si pande la damu, yani bado hujakuwa mtu, hujakuwa bashar. Bal nutfatun, bal ulikuwa ni tono la manii. Tarkabu safina, ukipanda jahazi aliyoipanda Nabillahi Nuh alayhi salam. Waqad aljama nasran, na imemfunga kanwa lake Nasra ambaye ni sanamu aliyokuwa akiabudiwa wakati wa Nabillahi Nuh alayhi salam. Wa ahlahu algharaqu, imewafunga hao masanamu na waliokuwa wakiabudu masanamu ile gharqa ambayo ilitokea, ma'u min as-samaa wa ma'u min al-ardh, maji kutoka mbinguni na maji kutoka ardhini. Kwa hivyo maudhui ya pili katika shairi za Sayyidina al-Abbas ambazo tuzifuatilizia ni maudhui ambayo yatutoa katika maudhui ya kwanza ya taqaddumia ama awaliyatu rasulillahi, umwanzo na kutangulia kwa Bwana Mtume Muhammad, ikitupeleka katika maudhui ya pili, nao ni tanaquluhu min al-aslab at-tayyiba ila al-arham ash-sharifati at-tahira, yani kugura kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kutoka katika migongo ya mababa waliokuwa wazuri kuingia katika vizazi vya mamama waliokuwa watukufu. Na zamani tunapoingia katika maudhui haya tusoma ahadith sahhat anhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ahadithi ambazo zimesihi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam nyingi sana, ambazo ulama rahimahumullah jazahumullahu anna wa anil islami khaira aljaza wamezikusanya hadithi kama hizo na wakazisherehesha na wakazitolea siha yake na kuwa ni sahihi ama ni hasan ama ni dhaif. Wamefanya kazi ya kutosha. Miongoni mwa hadithi ambazo zazungumzia kuhamishwa kwa Bwana Mtume Muhammad katika migongo iliyokuwa tahara kwenda katika vizazi vya mama waliokuwa watukufu ni hadithi ambayo ameipokea Abu Naim na wengineo katika ulama wa hadith, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama qala, kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema, lam yaltaqiya abawaya ala sifahin qattu, wazazi wangu mimi hawakukutana katika haramu kabisa. Lam yazalillahu yanquluni au yunaqiluni, hakuacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunigurisha, kunihamisha, min al-aslabi at-tayyiba, kutoka katika migongo ya mababa waliokuwa wazuri, ila al-arhami at-tahira, kunipeleka katika vizazi viliokuwa tahara. Musaffan muhadhaba, hali ya kusafishwa, kutengezwa. La tanshaibu ama la tatashaabu shu'batani illa kuntu fi khairihima, hayatangamani matawi mawili ama matumbo mawili isipokuwa mimi huwa niko katika tumbo bora zaidi. Ni hadithi ambayo imepokelewa na Abu Naim al-Imam al-Baihaqi fi ad-Dalail biisnadin hasanin. Hadithi hii ni katika jumla za hadithi nyingi zinazotuthibitishia kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ametoka katika nikaha iliyokuwa safi, hakutoka katika haramu, hakutoka katika sifah. Kharajtu min nikahin la min sifahin, ye mwenyewe akisema kuwa nimetoka katika nikaha, si kutoka katika haramu. Ili tuelewe maudhui haya kwa upande wa kwanza, kwa sababu kuna sehemu nyingi ambazo zafaa zizungumzwe katika maudhui haya. Katika unwani hii ya sehemu ya pili ya Sayyidina al-Abbas katika shairi zake, Sehemu ya kwanza kutangulia kwa Bwana Mtume Muhammad, sehemu ya pili kutoka mtume katika migongo iliyokuwa tahara kwenda katika vizazi vilivyokuwa vitukufu. Pana maelezo mengi. Maelezo ya kwanza ni kuthibitisha kuwa Mtume Muhammad ametoka katika nikaha, hakutoka katika haramu. Hii yatupatia kuisoma tarehe, kwani nikaha zilikuwa namna gani wakati wa nyuma. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni kuregesha shubuhat, yani pana shubha ambazo zazungumzwa na aadaul Islam, maadui wa Uislamu, kwa malengo na makusudio ya kutia illa katika kizazi cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakikwambia kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ikiwa ametoka katika kizazi cha Nabii Allahi Ibrahim alayhi salam, na Nabii Allah Ibrahim babake nani? Qur'an yatuambia Azara, sio? Na Azara alikuwa nani? Kafiri, ambaye Nabii Allah Ibrahim alikatazwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kumwombea msamaha. Vipi mtuambie kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hakuacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumgurisha kutoka katika vizazi vya mamama waliokuwa tahara, kutoka katika migongo ya mababa waliokuwa wazuri? Ni illa waitia. Miongoni mwa shubha ambazo zafaa zizungumzwe ni yule aliyekuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akimwambia, aina abi, babangu uko wapi ya Rasulullah? Mtume akamwambia finnar, yuko wapi? Motoni. Haya, na babako uko wapi ya Rasulullah? Mtume akamwambia kwamba haithuma mararta biqabri kafirin faabshiruhu binnar, utakapopita katika kaburi ya kafiri yoyote mpe bishara ya wapi? Motoni. Kwa hivyo sehemu ya pili katika maudhui haya ni kujibu shubha hizo, ulama wamezungumza vipi kuhusu utahara na usafi na Uislamu na iman katika kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, min ladun Adam ila abihi wa ummihi, toka kwa Nabii Allah Adam alayhi salam mpaka kufika kwa babake na mamake. Sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ambayo yafaa yazungumzwe katika maudhui haya ni miujiza iliyoonekana na utukufu na mambo ambayo si ya kawaida katika walombeba Bwana Mtume Muhammad katika migongo yao. Mfano, tusoma katika maulidi ya al-Imam al-Hafidh Jaafar al-Barzanji, katika maulidi ya Barzanji. Barzanji ni al-Imam al-Hafidh Jaafar al-Barzanji, mmoja katika ulama mahufadh. Ameeleza katika mlango wa pili nasaba ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, pale tunaposoma wa ba'du fa aqulu huwa sayyiduna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wasmuhu Shaybatul Hamdi humidat khisaluhu saniya. Akaeleza mpaka kufika kwa Sayyidina Ilyas. Alipofika kwa babu yake mtume anayeitwa Ilyas, akasema wasumia fi sulbihi an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam dhakara Allah ta'ala wa labbah. Alisikiwa Sayyidina Ilyas katika mgongo wake, alisikiwa nani? Alisikiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akimuitikia. Yani mtoto yuko katika mgongo wa Sayyidina Ilyas. Sayyidina Ilyas ni katika jumla za mababu wake Bwana Mtume Muhammad. Sasa ilipofika kwa Sayyidina Ilyas, ilisikiwa mtoto katika mgongo wake akimtaja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni sehemu ya tatu yataka izungumzwe. Sehemu ya nne ambayo ndio kuhitimisha ni kuyazungumza mazazi, na kabla ya mazazi ni kuzungumza ndoa ya Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib na Sayyida Amina binti Wahab. Kwa hivyo kwa leo insha Allahu Ta'ala tutaianza sehemu ya kwanza, nayo Ni ikiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia kharajtu min nikahin la min sifahin, nimetoka katika nikaha, sikutoka katika haramu, sikutoka katika sifah. Kwani nikaha zilikuwa vipi wakati wa nyuma? Zilikuwa namna gani? Hadithi ni hasan, yani kwamba Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema lam yazalillahu yanquluni au yunaqiluni, hakuacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunigurisha minal aslabi tayyiba, kutoka katika migongo ya mababa waliokuwa wazuri, ila al-arhami tahira, kunipeleka katika vizazi viliokuwa tahara. Ni hadithi ambayo haina shaka, hadithi hasan katika ahadithi nyingi. Sasa nikaha zilikuwa namna gani wakati wa nyuma mpaka Mtume ajazungumze kwamba mimi Muhammad kharajtu min nikahi la min sifahi min ladun Adam ila abihi wa ummihi, nimetoka katika nikaha, sikutoka katika haramu, toka kwa Nabii Allahi Adam alayhi salam mpaka kufika kwa babake na mamake. Ili tuyafahamu masala haya vizuri, ni kuwa nikaha wakati wa nyuma, wakati wa jahilia, zilikuwa sampuli nne, yani zilikuwa sehemu nne. Na tukitaka kuyajua hayo ni kurudi tu moja kwa moja katika Sahihul Bukhari. Al-Imam al-Bukhari amepokea katika sahihi yake katika kitabu Nikah, mlango unaozungumzia man qala la nikaha illa biwaliyin. Fungua Sahihul Bukhari, fungua kitabu Nikah, katika kitabu Nikah nenda katika babu man qala la nikaha illa biwaliyin, utaipata hadithi ya Sayyidina Urwa radhiyallahu ta'ala anhu wa ardha, akimnukuu as-Sayyida Aisha binti Abi Bakar as-Siddiq Ummul Mu'minin radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha, kwamba Sayyidatuna Aisha akhbarathu, alimpatia habari nani? Kumpatia Urwa. Yani Sayyidina Urwa ayapokea maneno ama maelezo ama tarikh kutoka kwa Sayyida Aisha. Anayoeleza hayo ni al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Sayyida Aisha aanza kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anna an-nikaha fil jahiliyati kana ala arba'ati anha, kwamba nikaha wakati wa jahilia zilikuwa katika pande nne, ama zilikuwa katika sehemu nne, ama zilikuwa sampuli nne. Bimaana tangamano kati ya mwanamume na mwanamke, ama kitendo kati ya mwanamume na mwanamke wakati wa jahilia zilikuwa sampuli nne. Sayyida Aisha baada ya kumwelezea kwa jumla kwamba zilikuwa sampuli nne, akaanza kumfafanulia, pia fanikahu minha nikahu nasi al-yawm, nikahu nasi al-yawm, yani sampuli ya kwanza katika nikaha zilizokuwa zikifanyika ni nikaha ambayo watu waifanya sasa. Nikaha ipi? Akamwelezea, yakhtubu ar-rajulu ila ar-rajuli waliyatahu, mtu hutoka akaenda akapeleka posa kwa mtu kumposa binti yake au ibnatahu. Baada ya kupeleka posa, fayusdiquha, yule aliyepeleka posa ampe mahari yake yule ambaye amemposa. Thumma yunkihuha, kisha yule wali wake humwozesha yule bwana ambaye amekwenda kutaka harusi. Yani hutoka mtu akaenda akapeleka posa kwa mzazi ama kwa walii wake mwanamke, kwa mimi nimekuja nataka kumuoa fulana, akubaliwe. Baada ya kukubali arudi atoe mahari, kisha wali asimame amwozeshe. Hii ni sehemu ya kwanza katika sehemu nne. Sehemu ya pili, Sayyida Aisha binti Abi Bakar amwambia Urwa, wa nikahun akhar, na nikaha nyingine, kana yaqulu limraatihi, ilikuwa ni mume amwambia mke wake, idha tahurat min tamthiha, wakati yule mwanamke anapotahirika kutoka katika nini? Katika haidhi yake. Mwanamke anapotahirika kutoka katika haidhi yake, yule bwana amwambia mke wake, arsili ila fulani, nenda kwa fulani, fastabdhi'i minhu, tukua mtoto kutoka kwake. Bimaana nenda kwa fulani ukafanya naye nini? Kitendo cha ndoa, cha jimaa, cha kulala mume na mke, ili upate mbegu yake. Baada ya yule mwanamke kufanya hilo, yani yule mume husubiri mpaka mkewe akamaliza haidhi, bimaana akahakikisha kwamba yeye hakushika mimba kutoka kwake, sio kuwa hazai, la, iwazaa pengine amezaa naye, lakini ukete naye siku nyingine akiingia katika ada yake hujua wazi huyu hana mimba. Husubiri mpaka idha tahurat min tamthiha, tamth ni haidh, ay idha tahurat min haidhiha, akitahirika yule mwanamke kutoka katika haidhi yake, mume amwambia mke, arsili ila fulan, nenda kwa fulani, fastabdhi'i minhu, upate mtoto kutoka kwake. Baada ya yule mwanamke kwenda kulala na yule mwanamume ambaye ameelekezwa kwake, ya'taziluha zawjuha, mumewe huketi mbali na yeye, bimaana hafanyi kitendo na yeye, wala yamassuha abada, hamgusi kabisa, hatta yatabayyana hamluha min dhalika arrajul, mpaka idhihiri mimba kutokana na yule mwanamume aliyelala naye kutokana na yule mwanamume aliyelala naye. Fa idha tabayyana hamluha, zamani inapobainika mimba yake, asabaha zawjuha idha ahabba, mume wake aweza kulala na yeye wakati akitaka, kwa sababu tayari ashahakikisha kwamba huyo ashabeba nini? Ashabeba mimba. Sayyida Aisha akaeleza illa, sababu ya mume kumwambia mkewe wakati akitwahirika kutoka katika haidhi kwamba aende akalale na fulani apate mtoto kwake yeye. Akieleza sababu ni kuwa innama yafalu dhalika raghbatan fi najabati alwalad, walikuwa wakilifanya hilo kwa kuwa walikuwa hawana mila, hawana dini, ule ujahilia umetawala katika vichwa vao. Walikuwa wakilifanya hilo kwa sababu ya kutaka najaba, uwekevu na akili kwa yule mtoto. Na hayo yako katika alamu na leo, ulimwengu wa leo pia yako. Pana sampuli ambayo ulama wa sharia waita talqihu sinai. Talqihu sinai ni kutengezwa mtoto katika chupa, kuchukuliwa manii ya mwanamume huyu na mwanamke huyu, yakaozeshwa, yakatangamanishwa kwa teknolojia ambazo zimeendelea, kukapatikana mtoto. Yule mtoto akishatengezeka aweza kuingizwa katika kizazi cha mama na akaendelea kukua. Na wafanya hayo kwa sababu ya uhodari fulani ama sifa fulani ambayo iko kwa yule nani, mwanamume. Pengine familia ambayo haina Uislamu, haina mafundisho ya Uislamu, yataka mbegu mtu mrefu sana, ama yataka mbegu ya mtu mfupi sana, ama yataka mbegu ya mchezaji bora katika dunia, ama mwimbaji mzuri zaidi. Ndio haya anayoeleza Sayyida Aisha kwamba nikaha ya pili ambayo ilikuwa ikifanyika ni nikaha mume husubiri mpaka mkewe akimaliza hedhi, akimtuma kwa mwanamume fulani aende akalale na yeye. Baada ya kulala na yeye, mume huyu hamgusi yule mwanamke mpaka amalize, ahakikishe kwamba mimba imeshika. Akitaka wakati hono atalala na yeye, akitotaka amwacha mpaka azae. Wakilifanya hilo kwa sababu ya kutaka mtoto ambaye ni najib. Asema nikaha hii ya pili ikawa yaitwa nikahul istibdhaa, nikaha ya kutaka mtoto sehemu nyingine. Sampuli ya tatu akisema ni nikahun akhar Yajtamiu rahatu ma duna al-ashara, wakikusanyika watu chini ya 10. Arrahat katika lugha ya Kiarabu ni watu chini ya 10, ama ni 10 kwenda chini. Asema Sayyida Aisha kumwelezea Sayyidina Urwa radhiallahu anhum ajma'in kwamba wakikusanyika watu chini ya 10, yani 10 kwenda chini, fayadkhuluna ala almar'ati kulluhum, wote wakienda kulala na mwanamke mmoja kwa wakati tofauti tofauti, yani leo huyu, kesho yule, kesho yule, lakini wote wajuana kwamba sisi sote tulala na mwanamke mmoja. Kulluhum yusibuha, kila mmoja alala naye. Fa idha hamalat, mwanamke kama yule atakapokuwa amebeba mimba, wa wada'at, na akazaa, wa marra alaiha layal, na akapitiwa na masiku, baada an tadaa hamlaha, baada ya kwamba tayari ashazaa, arsalat ilayhim, yule mwanamke baada ya kwamba amebeba mimba salama na amezaa salama, hutuma salamu kwa wale wanaume 10 waliolala naye, akawaita. Asema Sayyida Aisha, falam yastati' minhum an yamtani'a, hakuna hata mmoja katika wao ambaye ataweza kukataa mwito kama hono, hatta yajtami'u indaha, mpaka waje wakusanyike mbele yake. Taqulu lahum, yule mwanamke aanze kuambia, qad araftum alladhi kana min amrikum, sina haja ya kuelezea habari ndefu, nyinyi mwajua yale mlio yafanya. Waqad waladtu, bimaana qad hamaltu wa wada'tu. Qad waladtu ni lugha fupi, yani tayari nishazaa, bimaana nimebeba mimba katika yale mliokuwa mkiyafanya na tayari nishazaa. Fahuwa ibnuka ya fulan, pale pale amnasibisha yule mtoto na mmoja katika wale 10. Kwa hivyo huyu mtoto ni wako wewe fulani. Tusammi man ahabbat bismihi fayulhaqu bihi waladuha, humtaja anayemtaka katika wale 10 na yule mtoto moja kwa moja akutanishwe na yule baba. La yastati'u an yamtani'a bihi rajulu, yule bwana ambaye ameambiwa kwamba huyu mtoto ni wako wewe, ndiye atakayekuwa wako wewe, ndiye utakayekuwa babake, hawezi kukataa. Bal kwa wao kama 10, yule ambaye akutanishiwa mtoto huona ni fahari kwamba yeye ndiye amekuwa mshindi katika wote 10. Hii ni nikaha sampuli ya tatu ilikuweko. Nikaha sampuli ya nne ya mwisho, Sayyida Aisha akimwelezea Sayyidina Urwa akimwambia, wa nikahu rabi', nikaha ya nne, yajtamiu nnasu alkathir, bimaana ni mfano wa nikaha hii ya tatu, lakini patafautiana sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kwamba wale ni 10 kushuka chini, hii ni wingi, hawana hisabu. Tayib, sehemu tatu zatofautiana. Sehemu ya pili ambayo yatofautiana ni kwamba yule alikuwa ni mwanamke huyu mmoja, hawa walikuwa ni kikundi cha wanawake, wamepangisha sehemu ama waishi sehemu moja, na huweka bendera katika nje ya nyumba yao kujulisha kwamba hapa ndipo tunapopatikana. Kila mmoja anayetaka henda kaingia. Anapobeba mimba, ambayo ndio tofauti ya sehemu ya tatu na hii nikaha ya tatu, anapobeba mimba mmoja wao mpaka akazaa akamaliza kuzaa, hutuma salamu kwa wote wale ambao wao wajua kwamba fulani na fulani na fulani, wenyewe kwamba Waarabu wa Pemba wajua na kwa zilemba, wajulikana kwamba sehemu hii ni fulani hakosekani. Man dakhala mawdhi'a at-tuhuma fala yalumanna illa nafsahu, atakayeingia sehemu ya kutuhumiwa, wewe ukapita maeneo fulani, yale maeneo unayopita utaambiwa katika watu wa maeneo kama yale. Hutuma salamu yule mwanamke kwa wote. Watakapokusanyika huwaelezea kwamba mlifanya mkafanya na nimezaa. Kwa hivyo huyu mtoto hutizamwa na alqafa. Alqafa ni mtu ambaye ni hodari kufananisha mtoto. Sayyida Aisha akimwambia Sayyidina Urwa, wakikusanyika wale du'iya lahumul qafa thumma alhaqu waladaha billadhi yarawna fultatun bihi, Yani huitwa mwenye kufananisha yule ambaye ataona kwamba katika wale wote huyu mtoto kidogo ana athari zake, pengine sikio lake afanana na yeye, ama pua yake afanana na yeye, ama miguu yake, ama mikono yake, wa hakadha, kuonesha kuwa huyu mtoto ni wake yeye kwa sababu amefanana na yeye katika athari fulani. Kwa hivyo ni nikaha sampuli ya nne ambayo yafanana na sampuli ya tatu, lakini yatafautiana katika sehemu hizo tatu. Sehemu ya kwanza ni kwamba ile ya tatu ni watu 10 kushuka chini. Hii sehemu ya nne ama nikaha ya nne ni 10 kuendelea mbele. Sehemu ya pili ni kwamba yule alikuwa ni mwanamke mmoja peke yake, hapa ni kikundi cha wanawake. Sehemu ya tatu ni kwamba kule hakuna cha kuitwa mwenye kufananisha, ni mwanamke mwenyewe hutoa uamuzi. Huku ni mtu wa kufananisha ndiye afanya kazi kama hiyo. Sayyida Aisha akamalizia hadithi akisema, falamma bu'itha Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, alipotumilizwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam bilhaqqi, haddama nikaha aljahiliya, alivunda nikaha zote zilizokuwa zikifanyika wakati wa jahiliya, illa nikaha nnasi alyawm, isipokuwa nikaha ya watu wanaoifanya leo, nao ni ile nikaha ya kwanza katika nikaha sampuli nne. Bimaana haddama al-ankihata thalatha, Uislamu ukaondosha nikaha tatu ambazo kwamba hazina msingi, ukabakisha nikaha moja ambayo ilikuwa iko. Kwa hivyo tunapokuja katika masala ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam azungumza katika ahadith ambazo baadhi yake ni sahiha, nyingine ni hasan, kwamba kharajtu min nikahin la min sifahin, tujue kwamba ametoka katika nikaha ya kwanza, si katika nikaha sampuli ya pili wala ya tatu wala ya nne, katika nikaha zilizokuwa zikifanyika wakati wa nyuma. Sallallahu wasallama wa baraka alayhi wa ala alihi. Na pale tunaposoma ahadithi kama hizo, utapata baadhi ya ulama waeleza kwa maneno ya mashairi kulifurahikia hili, kwa kuwa mtume ambaye tumwamini ni mtume ambaye nasaba yake tahara toka kwa Nabii Allahi Adam alayhi salam mpaka kufika kwa babake na mamake. Awrada az-Zainu al-Iraqi waridahu fi mawridihi al-haniyi wa rawah hafidha al-ilahu karamatan li Muhammadin abaahu al-amjada sawnan lismihi taraku as-sifaha falam yusibhum aaruhu min adamin wa ila abihi wa ummihi saratun sara nuru nubuwati fi asariri ghurarihimul bahiyya wa badara badruhu fi jabini jaddihi Abdul Muttalib wa ibnihi Abdillah. Hafidha al-ilahu, Zainul Iraqi ameitia maelezo hayo, kisha akatuambia kwamba hafidha al-ilahu, amehifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, karamatan li Muhammadin, kwa ajili ya kumtukuza ama kwa ajili ya utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hafidha al-ilahu karamatan li Muhammadin, amehifadhi nini? Abaahu, yani hafidha al-ilahu abaa Muhammadin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahifadhi wazazi wake Bwana Mtume Muhammad. Wazazi wake si haina maana kwamba ni Sayyida Amina na Sayyidina Abdullah peke yake, bal abaahu ni wote. Hafidha al-ilahu karamatan li Muhammadin abaahu al-amjada, mababa zake waliokuwa watukufu, sauna lismihi, kwa sababu ya kulitunga na kulihifadhi jina lake Sayyidina Rasulillah. Kwa sababu mtu henda akapiga kelele katika jukwaa akapata nafasi kubwa ya kuzungumza, akaja akavunda sehemu ndogo tu, tatuambia nini yeye mwenyewe nasaba yake ina mushkili? Khalas, ushakizwa jiwe. Wal iyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Ama mtu amtie illa mzazi wako. Kwa hivyo, kwa sababu lisipatikane hilo kwa Makuraishi, wasije wakasema ama lisipatikane katika dunia mzima, Tulizungumza ya kwanza kwamba katika shairi za Sayyidina al-Abbas ameeleza awaliyatu Muhammad alayhi salatu wasalam, kutangulia kwa Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu asisimame atakayesimama aseme la, utukufu wa Muhammad ni mdogo kwa sababu yeye si wa kwanza, yani hakuwatangulia wenzake. Hilo liko kwa Bwana Mtume Muhammad. Akaingia maudhui ya pili kwamba nasaba yake ni tukufu, ni tahara, ili asisimame yoyote akadai kwamba mtume katika nasaba yake pana illa fulani. Kwa hivyo hafidha ilahu karamatan li Muhammadin, Mwenyezi Mungu amehifadhi kwa sababu ya utukufu wa Sayyidina Muhammad abaahu, amewahifadhi mababa zake al-amjada, waliokuwa watukufu, sauna lismihi, kwa sababu ya kulihifadhi na kulitunga jina lake Sayyidina Rasulillah. Min Adamin, toka kwa Nabii Allah Adam alayhi salam, wa ila abihi wa ummihi, mpaka kufika kwa babake na mamake. Sauna lismihi abaahu al-amjada sauna lismihi. Taraku sifaha, waliacha haramu, yani hao mababa zake toka kwa Adam mpaka kufika kwa babake na mamake. Taraku sifaha, waliacha haramu, bimaana waliacha zina, ndio sifaha. Taraku sifaha, waliacha haramu, waliacha zina. Taraku sifaha falam yusibuhum aruhu, haikuwapata wao, haikumpata yeye. Falam yusibuhum, haikuwapata wao aruhu, aibu ya zina. Falam yusibuhum aruhu, falam yusibuhum aruhu min adamin wa ila abihi wa ummihi. Saratun sara nuru nubuwati fi asariri ghurarihim albahiyya, ni kipote ambacho ile nuru ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilipita katika migongo yao na vizazi vao. Nuru ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, saratun sara nuru nubuwati fi asariri ghurarihim albahiyya, katika nyuso zao zilizokuwa zang'ara. Wabadara badruhu, na ikamemetuka mwezi wake Bwana Mtume Muhammad, fi jabini jaddihi, katika uso wa babu yake Abdul Muttalib, babu yake mtume wa kwanza na ambaye ni Abdul Muttalib, wabnihi, na mtoto wake Abdullah, Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Tutakuja kueleza siku ya nikaha ya Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib na Sayyida Amina binti Wahab. Kabla ya kwenda kumwoa Sayyida Amina alitakiwa na mwanamke wa Kiyahudi. Sababu ya kumtaka aliona nuru ikimemetuka katika uso wake. Hayo tutakuja kuyafahamu insha Allah taala wakati tutakapokuwa tueleza ndoa. Kwa hivyo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yeye mwenyewe atuelezea kuwa kharajtu min nikahin la min sifahin, mimi nimetoka katika nikaha, sikutoka katika haramu. Toka kwa Adam mpaka kufika kwa babake na mamake. Ama katika kuitaja nasaba yake sallallahu wasallama wa baraka alayhi wa ala alihi, ilipofika kwa Sayyidina Adnan, Mtume alayhi salatu wasalam alikoma akasema baada ya hapo, kadhaba nasabuna ama kadhaba nasabun, wale wenye kutaja nasaba baada ya hapo wamesema urongo. Baada ya kwamba ulama waeleza kwamba hakuna shaka kwamba Adnan ni katika wajukuu wa Nabii Allahi Ibrahim alayhi salam, wa Adnanun bila raibin inda dhawi alulum an-nasabiyya ila dhabihi Ismaila nisbatuhu wa muntama. Yani hakuna shaka kwamba Sayyidina Adnan katika mababu zake Bwana Mtume Muhammad ni katika kizazi cha Nabii Allah Ismail. Na tukifika kwa Nabii Allah Ismail ni kwamba ni mtoto wa nani? Wa Nabii Allah Ibrahim. Baada ya hapo Mtume alayhi salatu wasalam hakuitaja nasaba yake mpaka kwa Adam, lakini yeye mwenyewe asema kwamba lam yazalillahu, hakuacha Mwenyezi Mungu, yanquluni ama yunaqiluni, akinigurisha na akunihamisha, minal aslabi tayyiba, kutoka katika migongo iliyokuwa mizuri, ila al-arhami tahira, kunipeleka katika vizazi vilivyokuwa tahara. Sasa anapoyasema hayo ni kwamba kizazi kilianza wakati Nabii Allah Adam alayhi salam ilipotiwa nuru yake mtume katika mgongo wa Nabii Allah Adam. Baada ya kueleza kwamba nilikuweko mimi tayari ni nuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tayari ni mtume, nishaandikwa utumi wangu kabla ya kuumbwa Nabii Allah Adam bi arba'ati Ashara alfi amin, kwa miaka 14,000. Kabla ya miaka 14,000 kuumbwa Nabii Allah Adam tayari mimi nimeandikwa. Akiulizwa na Maisarat al-Fajri katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Ahmad ikiwa sikosea, mata kunta nabiyan ya Rasulullah, ulikuwa lini mtume ya Rasulullah? Akimwambia kuntu nabiyan wa adamu lamunjadilun fi tinatihi ama wa adamu baina ruhi wal jasad, nilikuwa tayari ni mtume na Adam yuko katika kati ya kutiwa roho na mwili, ama Adam dongo lake la singanywa latengezwa, hajaumbwa kamwe. Sasa ina maana baada ya Nabii Adam alayhi salam kumaliza kuumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, katika kizazi chake mtume alayhi salatu wasalam alianza kwa nani? Kwa Nabii Adam alayhi salam. Na ndivyo alivyomuelezea Sayyidina al-Abbas ibn Abdul Muttalib katika shairi zake alipokuwa yamsifu mbele yake, akimwambia thumma habatta albilad, kisha ulishuka katika ardhi. Aliyeshuka katika ardhi ni nani? Nabii Adam na mama yetu Hawa alayhim assalam. Katika neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaambia qulna habitu minha jamia, tukaambia shukeni, ndio hii thumma habatta albilad, kisha ukashuka katika ardhi. La basharun anta wala mudghatun wala alaqu, wakati hono wewe si mtu, bimaana hujakuwa mtu kamili, hujaumbwa, wala mudghatun wala alaqu, wala si pande la damu wala si pande la nyama, bal nutfatun, bali ulikuwa ni tono la manii ambapo uligura kutoka katika kizazi, katika mgongo wa Nabii Allah Adam ukaingia mpaka ukaaja katika kizazi cha Nabii Allah Nuh. Tarkabu safina, ukipanda jahazi aliyoipanda Nabii Allah Nuh wakati wa gharqa. Sababu ya kuokolewa wao katika gharqa, lile jahazi mpaka kwenda katika jabali linaloitwa jabali gani? Judi, jabali ambalo kwamba laitwa Judi. Palikuwa na majabali marefu, lakini Judi ni jabali dogo ambalo kwamba liko katika tarehe ya ulimwengu na katika Qur'ani imeelezwa fastawat ala aljudi, lile jahazi likaenda likatulia katika jabali Judi. Sababu ya kuokolewa ni kwamba Bwana Mtume Muhammad alikuwa yuko katika jahazi ya nani? Ya Nabii Allah Nuh. Na lau angelikuwa hayuko pale pale angelimwambia Sayyidina al-Abbas kwamba hayo bana unayosema hayakuweko, lakini ni mbele yake amuelezea, na mbele ya masahaba wasiopungua 30,000 watu, katika mapokezi ya 40,000, katika mapokezi ya 70,000 walikuwa wakati wakitoka katika vita vya Tabuk. Katika migongo aliyoipitia ni Nabii Allah Ibrahim, waratta nara al-khalili muktataman fi sulbihi anta kaifa yahtariqu, ulipitia katika mgongo wa Nabii Allah, uliingia katika moto aliotiwa nani? Nabii Allah Ibrahim. Fi sulbihi anta, katika mgongo wake ulikuweko wewe Muhammad. Kaifa yahtariqu, vipi Ibrahim ateketee? Tunqalu min salibin ila rahimin, ukitolewa katika migongo ukipelekwa katika vizazi. Ndio hiyo mwenyewe anaposema sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi, lam yazalillahu yunqiluni min al-aslabi at-tayyiba ila al-arhami ash-sharifati at-tahira. Kwa hivyo akatuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa kuwa yeye ametoka katika nikaha, hakutoka katika sifaha. Al-Imam ambaye ajulikana katika tarehe kwa jina la al-Imam al-Mufassir ama Imam al-Mufassirin, al-Imam Fakhruddin Ar-Razi. Al-Imam Ar-Razi aeleza akisema, inna jami'a abai Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kanu muslimin, yani wazazi wake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wote walikuwa nani? Walikuwa Waislamu. Akieleza al-Imam Fakhrur Razi, wa mimma yadullu ala dhalika, na katika yanaotolea dalili hayo ni qauluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni neno lake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lam azal unqalu min aslabi at-tahirina ila arhami at-tahirati. Al-Imam Fakhrur Razi akieleza kuwa wazazi wake mtumi wote toka kwa Adam mpaka kufika kwa babake na mamake wote kanu muslimin, walikuwa Waislamu.
Akatoa dalili mbili. Dalili ya kwanza akisema ni neno lake Mtume wakati aliposema lam azal unqalu min aslabi tahirina ila arhami tahirat, yani sikuacha mimi kuhamishwa kutoka katika migongo ya mababa tahara kupelekwa katika vizazi vya mamama waliokuwa watukufu tahara. Hii sehemu ya kwanza. Dalili ya pili ambayo aliitoa alimamu Fakhru Razi ni aya iliyoko katika Suratu Tauba, wakati aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal mushrikuna najasun. Mushrikuna ni nini? Najisi. Sasa sema ikiwa mushrikuna ni najisi, na Mtume asema kwamba mimi nimetoka katika migongo arhami tahirina, aslabi tahirina wa arhami tahirat, nimetoka katika migongo ya watu waliokuwa tahara na katika vizazi vya mamama waliokuwa tahara. Ni dalili tosha ya kwamba madamu Mwenyezi Mungu atuambia kwamba mushrikuna ni najas, yaonesha kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wazazi wake wote walikuwa ni katika Waislamu. Katika adilla ambazo zazungumzwa na ulama ni aya ambazo tumesikia zikisomwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin, yani Mola ambaye wakuona, wa taqallubaka, na kugeuka kwako, fi sajidin, katika watu wenye kusujudu. Taqallubaka fi sajidin bimaana kutoka kwako katika kizazi cha watu waliokuwa wakimsujudia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Ta'ala, kwa sehemu hii ni ya kwanza katika maudhui ama unwani hii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kushuka katika ardhi, kuhamishwa katika migongo tahara, kupelekwa katika vizazi vitukufu mpaka mazazi. Tumezungumza sehemu ya kwanza kwamba nikaha zilikuwa sampuli ngapi. Insha Allah Taala kwa wiki itakayofuata ama kwa darasa itakayofuata tutaingia sehemu ya pili, mambo ambayo yaliweza kutokea katika migongo ama kueleza zile shubhat, shubha ambazo kwamba zazungumzwa, ikiwa umetuambia babake mtume, mababa zake mtume wote walikuwa Waislamu, mbona Azara ambaye ni babake Nabii Allah Ibrahim alikuwa nani? Kafir. Mbona mtume asema inna abi wa abaka finnar, babangu na babako yuko wapi? Motoni. Insha Allah Taala darasa itakayofuata tutaweza kuyazungumza hayo insha Allah Taala. Tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwa yote, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.